Naye kama lift itakupa usishtuke naye. Ni dunia. Mtume Sayyidina Jibril akamwambia, kama ulimuitikia basi umati wako ungetaka dunia kushinda akhera. Mtume tena akaenda bila, akamwona kizee kando ya njia, amwita Aluma ya maba, njoo. Mtume akamhurumia. Sayyidina Jibril akamwambia, basi ya Muhammad, nenda nenda usimsikize. Akamwambia Jibril, nani? Akamwambia ni Abdullah Iblis, ataka upondokee kwake. Mtume tena akaenda akamwona kizee cha kike, ajuzi, kizee cha kike chanza amwita Mtume, nikoje? Mtume akuzunguka akamwambia nani? Akaambia dunia haikubakia katika dunia isipokuwa umri. Yaani dunia ishakuwa mzee, yaani dunia imekuwa mzee, imebakia siku moja na nusu tu. Siku moja na nusu kwa hesabu ya akhira ni miaka 1500, na sasa kwa 1420 na 44. Kwa hiyo imebakia miaka maalumu tu, dunia itakwisha. Katika alama ya kiyama ni mtumi, na katika alama ya kiyama ni kufa mtumi. Kwa hiyo dunia ni mzee, maana imekufa kitambo. Basi hapo Mtume swalla salam akaenda na akaingia mji wa Baitul Maqdis na akaingia katika mlango wake wa upande wa kulia, na akashuka katika buraki na akamfunga katika mlango wa msikiti. Feruzi ataendelea katika kikuku au katika tundu ambao kwamba mitume walikuwa wakifunga ule buraki, maana pale pale.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam akakomea katika Baitul Muqaddas ambapo hufungwa yule Buraq au hufunga mitume wengine wanyama wao katika pahala kama pale. Jibril alayhi salam akaweka kidole chake pale pale kwa jabali, akatoboa lile jabali na akafungwa yule Buraq katika pahala kama pale. Kwa riwaya nyingine kulikuwa na kikuku katika msikiti, mlangoni mwa msikiti kwa kando. Jibril akaenda akamfunga mahali ambapo mitume wote wafunga Buraq au wanyama wao, farasi wao na wengine wanaopanda nao katika pahala kama pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia msikitini upande wa mlango ambao kwamba jua la kutwa, jua laangukia, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia. Akaingia msikitini akapata watu wengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamejaa msikitini. Mtume akawaangalia akawajua kwa kuwa hawa ni mitume alayhi salatu wassalam. Wengine wamesujudu, wengine wamesimama, wengine kila mmoja yuko katika hali zao. Pale pale wakasimama safu. Kwa riwaya nyingine ya Kaabi, Jibril alayhi salam alinadi. Aliponadi wakateremka watu wa mbinguni, malaika na mitume ilikuwa pale, wakakusanyika malaika na mitume wote wakakusanyika, wakakaa safu na kukaadhiniwa, na pale pale kukakimiwa swala na kukawa ni kuswalishwa tena. Nani ataswalisha? Nani atakuwa imamu? Nani atakuwa? Basi Jibril pale pale akamtia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia swali, yani ingia wewe uwaswalishe, hakuna mwingine atakaweza kuwaswalisha mitume wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali. Alipomaliza akaulizwa na Jibril, atadri man salla khalfak, wajua aloswali nyuma yako nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, sijui. Akamwambia basi ni mitume yote, Mwenyezi Mungu amewafufua mitume wote, wakaja wakapanga safu na wewe ukawaswalisha. Riwaya nyingine ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Ibn Kathir, ni baada ya kurudi, baada ya Miraj ndio aliingia Baitul Muqaddas na kukaswalishwa mitume. Na wengine wasema haina shida baina ya kuwa mtume aliwaswalisha mara mbili, alikusanyiwa mitume mara mbili, wakati wa kwenda na wakati wa kurudi kwake, yote ni sawa katika namna zote mbili.
Hapo mitume ikaanza tena kusifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaanza Nabii Ibrahim kama kutoa khutba, kila mmoja atoa khutba, na ndio ada watu wema wakikutana mahala, basi hufanya kitu, huleta kitu chochote ambacho cha kuweza kuharakisha nafsi zao. Nabii Ibrahim akaanza kusema alhamdulillah alladhi ittakhadhani khalila, Mwenyezi Mungu amenichukua mimi ndio bui, wa atani mulkan adhima, akanipa ufalme mkubwa sana, wajalani ummatan qanita, akanijalia ndio umma qanita, yuhtamu bi, mimi nafuatwa ni kama imamu wao, wa ankadhani minan nar wajaala li bardan wa salama, akaniokoa na moto na kisha moto akaufanya bardan wa salama, akaufanya baridi tena wenye amani. Nabii Ibrahim alipomaliza, Nabii Musa akainuka. Nabii Musa akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema alhamdulillah alladhi kallamani taklima wajaala halaka Firaun wa najata bani Israila ala yadayya, Bani Israila waliokoka katika mikono yangu, Firaun aliangamia katika mikono yangu. Wajaala min ummati qauma yahduna bilhaqqi wa bihi yahdilun. Akimaliza yeye akaanza Nabii Daud alayhi salam akasema alhamdulillah alladhi ja'ala li mulkan adhima wa alana li alhadid, Mwenyezi Mungu amenipa ufalme mkubwa kisha amenilainishia chuma. Nabii Daud chuma akikifanya kama unga wa kukanda mahamri au chapati, akiutengeza kwa mkono wake namna atakavyo kile chuma. Wasakhara liljibali yusabbihna wat-tayr, majabali akayasakhirishia, majabali yakasakhirishwa kwake, ikawa akileta tasbih na majabali nao huleta tasbih, akileta tahlil na majabali huleta tahlil, namna hii. Wa atani hikmata fasl alkhitab, akapewa hikma na alikuwa na ufasaha wa hali ya juu sana. Nabii Allah Suleiman akaamka na yeye, alhamdulillah alladhi sakhara li riyah, Mwenyezi Mungu amenisakhirishia upepo. Wasakhara li shayatin ya'maluna li ma shit min mahariba wa tamathila wa jifani kaljawab wa quduri rasiyat. Hawa mashetani alikuwa akiwatuma kwa kazi zake sampuli yoyote, wakimjengea, wakimtengezea vyungu, wakimtengezea mabalasi, wakifanya hivi, wakifanya vile, na upepo ukimpeleka atakapo. Alamani mantika tayr, kuzungumza na ndege. Wa atani min kulli shay fadla wa sakhara li junuda shayatin wa tayr wa fadalani ala kathiri min ibadi almu'minin wa atani mulkan adhima, akanipa ufalme mkubwa la yambaghi li ahadin min ba'di, hakuna yote ambapo kwamba ataupata baada ya mimi. Wajaala mulki tayyiban, akajalia ufalme wangu mzuri, laysa fi hisabu wala iqab, ufalme wake kwa hauna hisabu, hauna iqab, hauna mateso, hauna hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalia wote ni mzuri, kila alilofanya katika ufalme wake ilikuwa ni zuri, alikuwa hakuna ubaya wala hakuna kuchukuliwa. Nabiullah Isa naye alayhi salam akainuka akasema alhamdulillah alladhi ja'alani kalimatahu wa ja'ala mathali mathala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, anijalia mimi kama Adam alayhi salam, ameniumba kwa wale wasemao ni mtoto wa Mungu ni warongo. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin wa qala lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu amemuumba kama Nabii Adam. Wa 'allamani alkitaba walhikma wat-taurata wal-injil waja'alani ubri'u al-akma wal-abras wa uhyi al-mauta bi'idhnillah wa rafa'ani wa tahharani wa a'adhani wa ummi min ash-shaytani ar-rajim falam yakun lish-shaytani alayna sabil. Kila mtu akawa amsifu Mwenyezi Mungu kwa neema alizompa na namna alivyomchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likafika dori la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye akainuka akasema, kullukum athna ala rabbi, kila mtu amemsifu Mola na mimi wa ana muthnin ala rabbi, niateni na mimi sasa dori langu. Mtume akaanza alhamdulillah alladhi arsalani rahmatan lil alamin. Mwanzo amenitumiliza ni rahma kwa ziumbe zote. Hili tayari ishawashinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu asema umati wake tu, Watu fulani, kabila fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema rahmatan lil alamin wa kafatan linnas, tena isitoshe watu wote, bashiran wa nadhira, mimi ndio bashir ndio nadhir. Wa anzala alayya alqur'ana, kisha Mtume asema Mwenyezi Mungu ameniteremshia mimi Qur'ani, fihi tibyanun likulli shay, ndani yake kuna ubainifu wa yote, hakuna kitu isipokuwa atapata ubainifu wake. Wajala ummati khaira umma, ummati wangu kisha ndio ummati bora kuliko umami wenu ambao kwamba waliotangulia. Ukhrijat linnas wajala ummati wasata, tena ni wasata, wao ndio shuhada, wao ndio wakatikati, wao ndio mambo yao. Wajala ummati humul awwaluna wal akhirun, ndio wa mwanzo ndio wa mwisho. Ummati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tumejaliwa wa mwanzo, ndio tumejaliwa wa mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume iliyotangulia yote, Nabii Allah Nuh alayhi salam atakapokuja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwa ya Rabbi, nimewafikishia utume, nimewafanyia, nimewapa, nimewaambia, lakini hawakunikubali watu wangu. Akamwambia, nani atakusadikisha maneno yako? Angalia Nabii Allah Nuh, sisi tulikuwa hatupo wakati wa Nabii Allah Nuh, lakini sisi ndio wa mwanzo ndio wa mwisho. Mtume Nuh alayhi salam, Nabii Allah Nuh atamwambia Mwenyezi Mungu, ummati Muhammad ndio watanisadikisha, ndio mashahidi zangu. Sisi ndio tutamtokea ushahidi Nabii Allah Nuh alayhi salam, tumwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Nabii Allah Nuh amefikisha, na tusome zile aya kwa sababu tunajua suratu Nuh na aya Nabii Allah Nuh alivyofanya kazi namna gani usiku na mchana akiwahofisha watu wake, lakini kila wakiambiwa wakitia vidole mashikioni, tutamtokea ushahidi. Kwa hiyo sisi ni wa mwanzo na sisi ni wa mwisho, ndio umma wa mwisho wa mtume wa mwisho. Washaraha li sadri wa wada'a anni wizri wa rafa'a li dhikri wa ja'alani fatihan khatima. Faqala Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim ndio kama alikuwa jaji katika zile hutuba zilizotolewa, akainuka akawaambia, bihadha faddalakum Muhammad, sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim
Kwa hii ni khutba na haya yaliyozungumzwa na hizi neema zilizotajwa hapa, Muhammad amewashinda, Mtume akawashinda wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akaondoka, akawa yashikwa na kiu. Jibril alayhi salam akamletea chombo kimoja kina tembo, chombo chingine kina maziwa, na kwa riwaya chombo chingine kina maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akatukua maziwa. Jibril akamwambia, ikhtarta alfitra, umetukua fitra. Fitra ni maumbile, manake kila yoyote atakayekulia atakuwa yuana maziwa. Ndio utaona vijana wakizaliwa miaka miwili hunyonyeshwa maziwa na hali chakula kingine, na hagonjeki, hawi mgonjwa, na hukua na huwa mzuri na afya mzuri. Ikhtarta alfitra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatagua maziwa, akamwambia, lau sharibta alkhamr, lau ungelikunywa tembo, basi umati wako ungepotea wote, hawangekufuata isipokuwa wachache sana katika wao. Kwa riwaya nyingine, chombo cha tatu, lau ungechukua maji, basi umati wako wangelizama, wangeghariki, wangelikufa kwa maji, wangelizama kwa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka hapo, akaona jiwe upande wake wa kushoto na akaona mahurul ain pale pale, akawatolea salamu, wakamrudishia salamu, kisha akawauliza Mtume masala yake aliyouliza, wakamjibisha bima takarru bihi ain, kwa namna hapo kwamba Mtume alifurahi majawabu yake, namna alivyofurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipande hichi akamaliza Isra. Sasa ataka kupanda kwenda katika hadhara al-uluwiyya, ataka kwenda hadhara ya juu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale akaletewa al-Mi'raj. Mi'raj ni ngazi. Ngazi kama hii ilikuwa ya ajabu, si ngazi ya kawaida. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu dhil maarij, Mwenyezi Mungu.
Na ngazi sampuli mbalimbali, ngazi za kupandia amani ziko, ngazi za kuteremka hukumu ziko, ngazi za kupanda malaika, ngazi za kushuka wahi, ngazi min Allahi dhil maali. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akaletewa ngazi yake special ya kwenda yeye, kwa sababu ni mgeni mheshimiwa, ni mgeni wa kipekee yake, amealikwa katika hadhara ya kipekee yake, sio hadhara ya watu wote ambao kwamba wapelekwa katika safari kama hii. Miraj kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa hii ngazi. Ngazi yenyewe aliyoipanda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ngazi ambapo kwamba ruhu za Bani Adam zapanda katika ngazi kama hiyo. Basi hizi ruhu zilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apanda katika ngazi kama ile, zikawa zenyewe zasema, hatujaona kiumbe kizuri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wamshangalia Mtume wakati akipanda ngazi kama zile. Ngazi zenyewe zilikuwa sampuli gani? Ni ngazi na vidaraja za dhahabu. Ngazi kama hiyo yatoka direct katika Jannatul Firdausi, kisha imetonwa na lulu, na upande wa kulia kuna malaika, upande wa kushoto kuna malaika. Wakati ukiona rais wakati akiwa wafuatwa na msafara au mtu mkubwa yoyote akifuatwa na msafara, ndio namna alivyopokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malaika wamesimama upande wa kulia na upande wa kushoto, na huku Mtume yuwapanda katika ngazi kama ile. Akapanda yeye Mtume na Jibril mpaka wakakoma katika mlango wa dunia, mlango ambao kwamba huitwa Babul Hafadha. Babul Hafadha, mlango kama hunu ni mlango wa dunia. Kunao malaika hapo ambao kwamba ni malaika huitwa Ismail. Ismail huyu ndio sahibu wa samai dunia. Huyu yaambiwa hajawahi kushuka katika ardhi hata siku moja, siku yoyote hajawahi kushuka katika ardhi isipokuwa siku aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio aloshuka kwenda kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alishuka siku hiyo tu peke yake, lakini huyu yuko katika bab al-Hafadha, yuko katika mbingu hii ya dunia, yuwasimama, yuko hapo, ndio mwenye kuilinda na mwenye ku. Kisha upande wake mbele yake kuna malaika 70,000. Malaika kama hawa wana wajeshi, kila malaika nao 70,000. Jibril pale pale akagonga. Alipogonga akaulizwa, qila man hadha, nani? Qala Jibril. Qila man ma'aka, yuko na nani? Qala Muhammad. Qila wakad ursila ilayhi, ametumilizwa, ni mtume huyo. Riwaya nyingine awabuitha ilayhi, riwaya nyingine, je, amepewa bi'tha huyu ni mtume ametumilizwa? Qala na'am. Qila marhaban bihi wa ahlan hayahu Allah min akhin wa min khalifa fa ni'ma al-akh wa ni'ma al-khalifa wa ni'ma al-maji'u jaa futiha lahuma. Angalia heshima hapa kidogo. Jibril alayhi salam amegonga, akigonga akiulizwa nani, akasema Jibril. Ndio heshima. Ukigonga nyumba yoyote, hata kama kwenu, nani? Hafungueni nyinyi, hamjui sauti yangu. Asema sala kujulikana sauti, ndio heshima. Nani? Sema fulani, Muhammad, Ali, Umar. Mimi. Mara tena ukigonga mimi, mpaka utete na watu, la, sema jina. Kisha kama ufuatana na mtu, sema nimefuatana na fulani, ili kama kuna wanawake labda ambao ni mahali wanawake hawawezi kumuona huyu mlofuatana naye, waingie kama ni zumbani, wajistiri, wawe namna gani. Sema ni mimi fulani nimefuatana na fulani. Ndio adabu. Namna alipogonga Jibril akasema niko na Muhammad na Muhammad ametumilizwa, akaulizwa maswali akasema naam, ndio akafunguliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Jibril hapo hapo wakapanda katika mbingu kama hiyo, wakiingia faidha fiha Adam, wakampata Nabiullah Adam alayhi salam. Nabiullah Adam Abul Bashar yuko katika umbo lake lile lile alomuumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wasema ni 70 dhiraa, dhiraa 70, wengine wasema dhiraa 40, namna hapo kwamba akwali zinavyosema. Umbo lake lile lile alomuumba Mwenyezi Mungu, mrefu, kimo chake kile kile. Hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangalia akaona huoneshwa ruhu za watoto wake muuminina, na huku Adam alayhi salam akisema ruhu tayyiba wa nafsu tayyiba ijaluha fi iliyin. Akiletewa ruhu ambapo kwamba za muuminina zikipita akawa roho nzuri, nafsi nzuri, ipelekeni pepo ya juu. Kisha hapo hapo uletewa ruhu za makafiri akisema ruhun khabitha wa nafsun khabitha ijaluha fi sijin. Hizi roho mbaya, nafsi mbaya, zipelekeni katika jela ya chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona upande wake wa kulia kuna mlango kama ule, na roho ziko hapo nyingi, kwamba zimetanda mpaka zimekuwa weusi namna hii, roho nyingi, na mlango kama huno watoka harufu nzuri sana upande wa kulia, na upande wa kushoto kwake pia akaona mlango, na kuna roho nyingi zimetanda pale zimefanya weusi, na mlango kama hunu kutoka roho harufu ambayo kwamba ilikuwa mbaya kabisa, harufu ya uvundo ya kunuka. Nabii Allah Adam alayhi salam akiangalia upande wake wa kulia katika mlango kama hunu hufurahi, akateka, akatoa bishara. Akiangalia upande wake wa kushoto huhuzunika, akalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampigia salamu, akamrudishia salamu, akamwambia marhaban bil ibn salih wa nabii salih, akamwambia kokoni mtume mwema. Angalia watu wanapopokeana, kimpokea mwenzako mwambie maneno mazuri. Mgeni amekuja nyumbani mara ya kwanza tu akishukia mwambie maneno mazuri, baada ya salamu mwambie vizuri. Lakini siku hizi ni ajabu, mgeni akibisha tu akiingia nyumbani, baada ya salamu mwambie utarudi lini? Hajakaa, hujampa hata glasi ya maji, umuuliza utarudi lini? Kupokelewa vizuri, wakaambiwa maneno mazuri watu, akapokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, man hadha Jibril, nani? Qala abuka Adam, huyu ni babako Adam. Na hii weusi ni ruhu za watoto wake, ruhu zile unaziona upande wa kulia, na watu walioko upande wa kulia hawa ni watu wa peponi, ni watu wa upande wa kulia, watu wa peponi. Na wale wa kushotoni, na zile ruhu ni ruhu za motoni. Ndio akiangalia upande wa kulia furahi, akatoa bishara, na akiangalia kushoto, na ule mlango ambao anaoangalia upande wa kulia ndio mlango wa pepo, na ule wa kushoto ndio mlango wa moto. Ndio akiangalia mlango wa peponi huona raha, ruhu za watoto wake zitaingia pale, zitakwenda kustarehe, kutoa bishara. Na upande wake wa kushoto akiangalia huona mlango wa moto, huhuzunika kwa watoto wake wataingia pale, watakwenda kuteswa, watakwenda.
Kama hapa hapa tambisha kama hapa hapa
Kisha ikapita muda mchache, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona mwenye kula riba na wenye kula mali ya mayatima na wenye kuzini na watu wengine katika hali ya kwamba ilikuwa mbaya sana kuliko hali iliyotangulia.
zoom zoom uko mbali, shike moja moja huko watu
Kule Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa hali ya wenye kula riba na wenye kuzini.
zoom zoom.
Hapa ameonyeshwa zaidi hali yao ilikuwa mbaya zaidi. Mtume pale pale wakaondoka na Jibril, wakapanda katika mbingu ya pili, wakabisha vile vile. Jibril akaulizwa maswali yale yale, na akasema niko na Mtume Muhammad, ni mtume ametumilizwa. Akasema naam. Walipopanda akawapata Ibn al-Khala, Isa ibn Maryam wa Yahya bin Zakaria. Isa ibn Maryam na Yahya bin Zakaria, watoto wa khalati hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona na huku wamekaa na wote katika watu wake. Akimwangalia Nabii Isa alayhi salam, nywele zake zilikuwa singa, kimo chake si kirefu wala si kifupi, alikuwa katikati. Kisha yamilu ila humra, rangi yake hupondoka kwenda upande wa rangi nyekundu. Nywele zake utasema ametoka katika swimming pool kuogelea, namna zilivyokuwa zimelala Na yale maji, ndio namna alivyokuwa nywele zake zilikuwa mzuri na ndefu ndefu namna hii, na zilikuwa singa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akawapigia salamu na wote wakamrudishia salamu, wakamkongoea marhaban bil akhi salih wan nabii salih, wadaawa lahu bil khair, wakamwombea dua mambo ya kheri. Pale pale Mtume na Jibril wakapanda mbingu ya tatu. Jibril akagonga katika maada yake, wakafunguliwa wakaingia. Idha huwa bi Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam, wakampata katika wingu wa tatu. Na yeye pia amekaa maanafaru min qaumi, amekaa na watu wake. Nabii Yusuf alayhi salam akamkongoea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwombea bikhair, na Mtume akimwangalia asema wa idha huwa kad utiya shatrul husn. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa nusu ya uzuri. Nabii Yusuf amepewa nusu ya uzuri. Kina Zulekha na wale wanawake walipofitinika na Nabii Yusuf ni nusu ya uzuri. Je, wangemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walipewa uzuri wote, wangelikuwa namna gani wale wanawake? Ndio yule shairi akasema, lao wangemuona Mtume, badala ya kukata mikono wangekata zifua zao na nyoyo zao. Walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wangemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza Jibril, nani? Akamwambia huyu hadha akhuka Yusuf, ndugu yako Nabii Yusuf. Mtume na Jibril wakapanda katika mbingu ya nne. Jibril akagonga na wakaulizwa vile vile, walipoulizwa walipopanda, fa idha huwa Idris alayhi salam, akampata Nabii Idris. Kad rafa Allahu makanan alia, Mwenyezi Mungu amemuinua daraja ya juu kabisa Nabii Idris alayhi salam. Akawatolea salamu, akamrudishia salamu na akawamkongoea Mtume, marhaban bil akhi salih wa nabii salih, thumma daa lahu bil khair. Wakaondoka wakapita wingu wa tano. Jibril na Mtume wakagonga kama ada yao walipogonga, wakaulizwa namna walivyoulizwa kutoka wingu wa kwanza. Walipopita, fa idha huwa biharun, Nabiullah Harun alayhi salam, nusu ya ndevu zake ni nyeupe na nusu nyingine ni nyeusi. Ndevu zake zilikuwa nyingi, karibu kufikia katika kitovu chake kwa urefu namna zilivyokuwa, na amekaa na watu katika Bani Israeli, na yeye huwatolea visa na huwaeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtolea salamu. Kwa nini ndevu zake ziwe nusu nyeupe na nusu nyeusi? Nabiullahi Musa alayhi salam wakati alipokwenda kutukua zile sheria alizokwenda kutukua kwa Mola, aliporudi akapata jamaa ya kufuna ala asnami la wamzungukia kile kigombe kile, wamfanyia kumzungukia kama tawafu ile ng'ombe wamwabudu. Mtume Musa alayhi salam akakasirika na hasira zake pale pale akamshika ndugu yake, kwa sababu amemweka yeye ndio khalifa, yeye awaangalie baada ya yeye kuondoka. Akamshika huku akimtingisha, mbona umewapa ruhusa, mbona umewaatiliza wakafanya haya, wakaabudu kigombe? Akawa amemshika, akamwambia, la bana, usinitukulie namna hii na usinifurahishie maadui zangu, hawa wataona raha maadui zangu, mimi sijawaamrisha. Ndio akawaeleza ile story, akamweleza Nabii Musa namna ilivyokuwa. Upande alioshika Nabii Musa zile ndevu alivyozishika, upande ule alioshika, kwa sababu mkono wake ilikuwa ukitoa nuru. Nabii Musa alayhi salam, ndio pale mahala zilipokuwa nyeupe zile ndevu, zilipata nuru ya ile na kushikwa na Nabii Musa alayhi salam na kile kiganja chake. Mtume akakongoea, akampigia salamu Nabii Harun, akakongoewa na huku akaombewa dua kwa kheri. Hapo hapo wakatoka wakaenda katika wingu wa sita, wakaulizwa vile vile Jibril na akajibisha vile vile, na hapo hapo akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wenda pale pale katika wingu wa sita akaona Mtume wapita na mitume wengine, kila mtu akipita apita na grupu la watu, apita na kaumu zake wingi kabisa. Kapita mtume na watu wake, kapita mtume na watu wake, wakapita wengine mitume hawana mtu yoyote. Yaani kila mtume apita na kaumu zake namna walivyopita. Kisha hapo hapo kaona weusi mkubwa sana ukapita, weusi kama ule. Mtume akauliza nani hawa? Akamwambia hawa ni Musa na kaumu zake. Nabii Allah Musa na kaumu zake wapita. Mtume kama ambao waliingia na mbona hawa wamepata, Nabii Allah Musa amepata watu wengi namna hii. Lakini Jibril pale pale akampatiliza, akamwambia la, lakini angalia kule. Akiangalia akaona as-sawadu al-a'zam, kubwa kuliko ule weusi mkubwa zaidi, sadda al-ufuq, umeziba upande huu, umeziba upande huu. Akashangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na hawa weusi mkubwa namna hii na watu wengi namna hii. Akamwambia basi haulai ummatu, hawa ndio umati wako, umati wako tena katika umati wako wasiwa haulai, na wako kwamba si hawa walioko hapa, 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisab, wengine wataingia peponi 70,000 wataingia peponi bila ya hisabu. Hawa hawana hisabu, hawana kuhesabiwa, wataambiwa nyinyi piteni mwingie tu, hamuna hisabu yoyote, hamuna chochote. Walipopita katika wingu kama hunu wa saba, faidha huwa bi Musa bin Imran, wakampata Nabii Musa bin Imran, mtu ambaye kwamba alikuwa mrefu tena kama kwamba min rijali Shanua, kabila katika kabila za Yaman, na alikuwa na nywele zake ndefu na nywele za kifua zilikuwa nyingi, nywele za mwili wake. Jibril alipomalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata kama lao akavaa kanzu mbili, basi zile nywele zake zilikuwa zatoboa zikatoka katika kanzu kama ile zile ambazo kwamba amezivaa, hata kama ni kanzu mbili. Basi pale pale Mtume akampigia salamu na akamrudishia salamu, akamkongoea marhaba bil akhi salih wa nabii salih, thumma daa lahu bi khair, kisha akamwombea dua kwa khair. Hapo hapo Nabii Allah Musa akasema, yazumu nasi anni akramu bani adam ala Allah, watu wadai kwa mimi ni mtukufu katika binadamu min hadha, kuliko huyu, bal huwa akramu ala Allah minni, yeye huyu Mtume Muhammad yeye ni bora kuliko mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapo alipompita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Nabii Allah Musa akaanza kulia. Faqila lahu ma yubki, walizwa na nini? Akamwambia walia nini wewe? Nabii Allah Musa walia, akawalizwa na jambo gani? Qala abki lianna ghulaman bu'itha min ba'di yadkhulu aljannata min ummatihi akthara mimma yadkhulu aljannata min ummatihi. Mimi namlilia kijana mdogo ambao ametumilizwa baada yangu mimi, lakini umati wake wataingia peponi wengi zaidi kuliko umati wake wangu mimi. Angalia, tujifakhiri umati Muhammad, sisi tutaingia peponi wengi, tutakuwa peponi zaidi kuliko umma mwingine kwamba wa. Kisha akarudisha maneno yale yale, Banu Israeli wadai kwa mimi ndiyo mtukufu kuliko watu wote katika ardhi, lakini huyu ndiyo mtukufu zaidi kuliko wote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo wakapita. Baada ya kupita, swaida ya samaa saba, kapanda mbingu ya saba. Jibril akagonga kama ada yake, na akaulizwa kama alivyoulizwa, na wakafunguliwa. Faidha bi Ibrahim al-Khalil, kampata Nabiullah Ibrahim ameketi katika mlango wa pepo, ameweka kiti chake cha dhahabu na ametegemeza gongo yake katika Albaitul Maamur, nyumba ambayo kwamba nyumba kama hili waingia malaika ndani yake 70,000 kila siku, na wanaoingia hawatoki tena, wanaoingia hawatoki tena.
Walillahi wala ya'rifu junuda rabbika wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mtu ajuaye malaika idadi yao isipokuwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toka Mwenyezi Mungu aumbe waingia katika mlango kama huu wa Baitul Maamur, katika nyumba kama hili, na wakiingia hawatoki tena. Na tuambia Baitul Maamur ni kama Alkaaba kwetu sisi, Baitul Maamur ni kama Kaaba kwa malaika, na Baitul Maamur imeelekeana na